Kuna sababu nyingi ambazo zinafanya creators washindwe kutengeneza content. Sio kwa sababu hawana kamera nzuri na sio kwa sababu algorithm inawachukia. Sababu kubwa ni moja tu, wanaogopa kuaibika. Na ukiangalia creators wengi duniani walilipa hiyo gharama kabla ya kufika walipo. Mafanikio yanaanza pale ambapo unakubali kuchekwa. Kila mtu anayefanya kitu tofauti anaonekanaga mtu wa ajabu sana mwanzoni. Unapoanza kufanya video hadharani, watu wote wanakuwa wanakutazama. Lakini kumbuka, kama hamna anayekuona kwa tofauti, basi bado hujafanya kitu cha kitofauti. Ukweli ni kwamba video zako za mwanzo zitakuwa tu mbaya. Hakuna creator alianza akiwa perfect. Video ya kwanza haitakuwa nzuri. Hata voice over ya kwanza pia haiwezi ikawa nzuri. Editing ya kwanza pia haiwezi ikawa nzuri. Kitu kikubwa, usijilinganishe na watu walioanza kitambo, watu walioanza miaka 10 iliyopita, watu walioanza miaka 5 iliyopita, kwa sababu makosa makubwa tunayofanya ni kujilinganisha na watu kama hao ambao kiuhalisia wana miaka mingi sana ya kufanya wanachokifanya. Watu unaowaogopa hawatabadilisha maisha yako. Unaogopa ndugu, kwa mfano unaogopa ndugu zako watakuonaje, unaogopa marafiki zako watakuonaje, au wote hawezi kubadilisha maisha yako. Unaogopa watu wa mtaani watasemaje wakikuona unaanza kurekodi au unaanza kufanya kitu ambacho unaamini unaweza kukifanya. Lakini ukweli ni kwamba watu siku zote, watu wanaobadilisha maisha yako ni wale watu ambao hawajui, hawakujui, hawajui umetoka wapi, na sometimes hata hawajui unaelekea wapi. Mara nyingi inaonekanaga aibu unapokuwa unaanza, lakini ukifanikiwa story inakuwa tofauti. Ukifanikiwa watu utasikia wanasema tulijua watu watafanikiwa. Usisubiri kuungwa mkono ndio uanze. Kama unataka kuwa creator, content creator, kubali kuonekana mtu wa ajabu kwa muda fulani. Kubali tu, hata kama video zako za mwanzo sio nzuri, kubali watu wakiwa wanakushangaa, kwa sababu mara nyingi mafanikio yanaanza pale ambapo watu wengine wote wanaona aibu. Kama umejifunza kitu kwenye video hii, bonyeza like, bonyeza subscribe, andika kwenye comment hapo, niko tayari kuaibika mpaka nitimize ndoto zangu.